Ile kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda bado inaendelea hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo tumetembelea Mkolamasa Enterprises. Hapa ndani ya Mkolamasa Enterprises kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, lakini ili kujua zaidi tunaenda kukutana na CEO.
Idi Rashid Mkolamasa ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mkolamasa Enterprises. Sisi kama ilivyoelezwa tunatimiza kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda, na kikubwa ambacho tunachokifanya kampuni ya Mkolamasa Enterprises inafanya vitu vikubwa kama vinne au vitano. Mkolamasa Enterprises tumeweza kuwajia na kiwango kidogo sana cha mjasiriamali ambacho anaweza akanunua vifungashio kwa kiasi kidogo. Ataeleza manager namna ambavyo wanafanya kwenye vifungashio, lakini tofauti yetu ni kwamba sisi tumemgusa mpaka ule mjasiriamali wa chini kabisa ambaye anaweza akafungasha bidhaa zake. Lakini kitu cha mwisho ambacho tunafanya Mkolamasa Enterprises, tumeona tumejaribu kutembelea nchi zetu ambacho wanavyofanya kama China na nchi zingine. Wao mjasiriamali anapotaka kuzalisha kitu haina maana kwa wale ambao wanaoanza lazima anunue mashine. Kuna ambao hawawezi kununua mashine. Kwa hiyo tuna tawi letu ambalo liko pale Gongo la Mboto, wajasiriamali wanakuja na tumeanza na peanut butter. Kwa hiyo mtu akitaka kuzalisha peanut butter hana haja ya kununua mashine. Kwa hiyo anakuja pale na karanga zake, zinakaangwa, zinatolewa maganda, zinasagwa, analipa tu kwa kilo.
Kwa jina naitwa Mwami Makaranga, ni meneja katika kampuni ya Mkolamasa Enterprises. Katika eneo hili mlipotutembelea leo, tunadili na kuprinti viroba na tuna printi viroba mbalimbali, na tuna printi viroba vya Supasembe, Supadona, vya mchele, vya vitunguu. Tuna printi viroba vya aina mbalimbali. Kiufupi tuna printi vifungashio vya aina mbalimbali. Changamoto ambayo tunayoipitia katika biashara yetu au katika kazi yetu, swala kubwa sana ni swala la kukatika umeme, lakini tunashukuru sehemu tulioipata sasa hivi ni sehemu ya sheli ambayo hata ikitokea umeme umekatika kwetu inakuwa ni afadhali, kwani tunakuwa tunatumia jenereta. Hiyo ndio changamoto kubwa tulikuwa tunapambana nayo na tumejaribu kuiokoa kwa staili hiyo. Na swala la manufaa tuliyoyapata, manufaa tuliyopata kupitia biashara yetu ni kukua. Tulikuwa mwanzo tumeanza na wateja wachache mpaka hatua tuliofikia sasa hivi wateja wanaongezeka. Tulianza na mmoja, wawili, mpaka sasa hivi ni wengi. Kwa hiyo hiyo ni faida na manufaa ambayo tunayojivunia Mkolamasa Enterprises inazidi ku grow up.
Kwa jina naitwa Mohamed Saidi Mpuga. Hapa ni Mkolamasa Enterprises. Namna tunavyo seti mashine kwa ajili ya kutoa kiroba, kwanza unakuwa na nembo. Hii nembo unaichukua, unaangalia rangi zake, anatumia rangi gani, ya bluu au nyekundu. Kama ni bluu na nyekundu, basi unaangalia kwenye karai kuna rangi ipi, alafu unaanza setting. Ukishahakikisha imekaa vizuri, una print tayari kwa kumpelekea mteja.
Labda ugumu uko wapi kwenye hii kazi?
Changamoto zipo kwenye setting. Ili maandishi yatoke vizuri, inabidi operator utulie, utengeneze setting iliyokuwa imetoka vizuri, ili mteja naye apate malighafi iliyokuwa nzuri.
Shabani Maganga, tumeelezwa kwamba wewe ni mteja mkubwa wa kampuni ya Mkolamasa Enterprises Limited. Labda uwaambie Watanzania namna ambavyo unafaidika na bidhaa hizi.
Ninashughulika na bidhaa za nafaka kama hivi kusagisha, ila kampuni inayoniletea ni ya mkurugenzi huyu hapa. Kwa kweli wako vizuri, wanatisha, sipati changamoto, naletewa viroba original, napata kwa wakati. Ikitokea shida muda huo huo navipata.
Umeanza muda gani kutumia bidhaa kutoka kwao?
Na nina miaka leo miwili, nina miaka 2.